Naungana hapa na mkurugenzi wetu pia wa mashindano. Leo tunakupa exclusive moja baada ya nyingine. Nataka tukate kiu chao kabisa mtazamaji wa Yanga TV. Mkurugenzi, vipi hali bwana?
Salama kabisa.
Sawa bwana, tayari mashindano yameanza kuchanganya. Champions League tayari tumemaliza, tumekwenda hatua ya makundi, tunakuja kucheza mechi ya ligi. Mashabiki wa Yanga wanataka kuelewa, idara yako ndio imeshikilia furaha zao zote. Mashindano, kuna sheria, kuna masoko, lakini mashindano ndiyo furaha ya wanayanga ilipo. Unaweza kutuibia kidogo siri program ambayo huwa mnaipanga kutoka kwenye tournament moja kwenda kwenye tournament nyingine?
Yes, kikubwa kwanza idara yangu inashirikiana sana na timu zote nne, under 17, under 20, timu yetu ya wanawake pamoja na senior team ya wanaume. Ukiona juzi tumemaliza mechi tarehe 21 kama sikosei Zanzibar. Tumeibukia leo. Jana tumesafiri kuja Mbeya, tuna mazoezi leo na kesho mchezo tarehe 25. Kuna muda mchache sana hapo. Kwa siri pekee kwanza ya ku switch off namna hiyo ni recovery. Timu zetu zimekuwa na recovery nzuri sana. Na ukubwa, upana wa kikosi chetu pia vikosi vyetu vyote vya timu zote nne nilizokutajia ni mzuri ambao unatuwezesha kucheza mechi nyingi zaidi kwa muda mchache pia.
Tumetoka kwenye Champions League, tumeingia kwenye ligi. Mashindano haya ya Champions League ratiba yake itapangwa tarehe 7. Wanachama wanataka wajue, una taarifa yoyote mechi za makundi zitaanza kupigwa lini kwenye Champions League?
Yes, naweza nikakusomea kidogo hapa kwa sababu nazo zote na wewe pia nafikiri nishashare na wewe.
Kabisa. Bana, huyu ni mkurugenzi wetu wa mashindano, na kitendo cha Engineer Hersi Said kuongeza hili jembe ni kuhakikisha taarifa zote za timu. Huyu bwana ana taarifa ya mashindano ya Yanga kutoka leo tunavyozungumza mpaka mwezi wa 5. Ana kalenda yake yote hapa. Njoo, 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 njoo mpiga picha uweze kushuhudia. Watu wakasema tunazungumza tu kitu ambacho hakipo. Kwenye simu ya mkurugenzi wetu wa mashindano kuna ratiba yote, kalenda yote ya Young Africans kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi inayofuatia. Hapa naona kuna mechi ya CBE, alafu kuna Ken Gold inafuatia, alafu kuna KMC.
Yes, tuna CBE hapa ambayo imeshafanyika. Tuna Ken Gold tarehe 25 na leo 24 unaona press day. Tuna 29 dhidi ya KMC, lakini tukija mwezi Oktoba tarehe 2 tuna press, tarehe 3 tuna mechi nyumbani dhidi ya Pamba, kisha kuna zile AFCON qualifiers. Baada ya hapo tutarejea tena tarehe 22 dhidi ya JKT, lakini hapa 19 unaweza kuona nimelebo rangi ya njano. Rangi ya njano inamaanisha michezo ya ligi. Na hapa tarehe 19 kuna mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa nini hujauandika hapa?
Huu sasa mara nyingi michezo ukawahi kusikia imebadilika ama inapangiwa muda mwingine, kwa hiyo unaweka uncertainty.
Lakini hujakosea, huwezi kuandika andika hapo makolo kwenye ratiba yako baba. Bwana, hujatujibu lakini kalenda yako kwenye mechi za group stage.
Group stage zimepangwa kuanza tarehe 25, 26 na 27 mwezi wa 10. Kwa hiyo hiyo ndo match day namba 1.
Nilisikia sikia kuna mabadiliko ya michuano ya CHAN. Bado haijakuwa official sana. Inaweza kuathiri pia ratiba yetu ya mashindano.
Yes, CHAN inaathiri ratiba yetu ya mashindano. Moja kwa moja itakapotoka watacompare ya ligi na ya kwetu. Kisha kama itakuwa ina changamoto au ina mabadiliko na sisi tuna adjust vile vile. Lakini hii unaiona hapa ni kwa ajili ya senior team. Itakuja nyingine ambayo ina timu zote nne kwa ajili ya mashabiki wetu kujua ladha ipi inapatikana wapi siku ya leo.
Bwana, shukrani sana bwana Ibrahim.
Asante, nashukuru.